Katika mtaa wa Langas, Maxwell Wekesa, mwanafunzi aliyezoa alama 391 na kuitwa shule ya St Joseph's mjini Kitale, anasimulia masaibu yake.
Nilipokuwa darasa la sita, mambo ya school fees ilikosekana mpaka nikaacha kuenda shule. Saa zingine pesa ilikosekana hata ya chakula. Nilikuwa nahitajika kuenda kwa street kutafuta chakula mpaka nikaachana na masomo kwa sababu hata school fees ilikuwa imetatiza na hata singeweza kusoma, ningefukuzwa tu. Sasa mama, nilikuwa naenda kwa street naomba chakula hata pesa ndio tupate chakula ya kukula. Saa zingine tulikuwa tunalala njaa. Nilikuwa hata natumia, saa zingine nilikuwa nafikiria nitumie mihadarati, lakini nikaamua tu kuacha.
Japo hali hii ilimfanya Wekesa kukosa nafasi ya kusoma, hakukata tamaa ya kuendelea na masomo.
Alafu kurudi sasa shule 2019 standard 7 ndio nikaamua kujikakamua hadi nikaanza kushika laini. Saa zingine niliweza hata kuiba. Niliiba mkate kwa supermarket. Alafu watu walitaka hata kunipiga, kunichoma, lakini nikaweza kuokolewa na polisi.
Anaonekana kukata tamaa ya kutimiza ndoto yake ya kuwa mhandisi, sababu kuu ikiwa ni kukosa karo ya kujiunga na kidato cha kwanza.
Time inaendelea kusonga, lakini kwa sababu ya hela, sasa mayuari tu ni hela.
Mamake ambaye ni mfanyikazi wa vibarua anadai pesa anazopata kwa siku haziwawezeshi kumudu masomo yake na maslahi mengine.
Sasa tulikuwa tunafanya tuko watu wawili, tulikuwa tunalipwa shilingi 200 kwa siku, lakini venye corona ilianza wakatupunguzia, tunalipwa shilingi 150. Na sasa hivi venye kazi iko chini, inabidi mtu akienda leo mwingine aendi, anaenda kesho, tunaenda mmoja mmoja kwa sababu ya kazi imerudi chini.
Hali hii imesababisha mwanawe kuishia maisha ya ombaomba katikati mwa jiji la Eldoret.
Muda mwingi huwa anaspend huko, lakini najaribu kumleta pamoja na mimi. Ni kwa ajili ya kukosa chakula, labda inafanya anaenda atembee, at least apate chenye anaweza kula. Kwa hivyo nilikuwa naomba mhisani yeyote kama anaweza jitolea, kama anaweza nisaidia, inaweza kuwa vizuri juu angependa kuendelea na masomo.
Faith Njoki kwa upande mwingine anakumbana na hali sawia, ambaye licha ya kufanya vyema katika mtihani wa KCPE amekosa karo.
Tunajaribu kumeka group, tunasoma kiasi. Hivyo ndo Juma tukapatana na yeye akanisaidia nikaenda UG. Streets tumekaa kuanzia nikiwa class 4.
Faith anahofia maisha yake huenda yakaishia tena mitaani iwapo hawatapata nafasi ya kwenda shuleni.
Tulipewa nyumba na church na feel vibaya sana juu hakuna school fees na hakuna chenye naweza fanya. The hardest part ni utreatiwe vibaya, uulizwe kwa nini hujaenda shule, na ni very hard, inauma.
Hata hivyo, wito umetolewa kwa serikali kuzitengea familia hizi fedha itakayosaidia kufadhili masomo yao, kwani wengi wao hawajapata fursa ya kufaidika na pesa zinazotengewa watu wasiojiweza.
Hakuna MCA sijaenda kwake. Nimekuwa mpaka ofisi ya Senator Kamar. Hakuna kiongozi sijapigia simu kuhusiana na mambo ya hawa watoto. Nimekuwa mpaka kwa ofisi ya county. Mimi mwenyewe last week nimeongea mpaka na waziri wetu anaitwa Mrs. Njogu, nikifikiria maybe anaweza kuwa na ile passion ya kuweza kusaidia watoto, lakini nilishangazwa kwa sababu niliambiwa hakuna basari.
Winnie Lubembe, Mwanga wa Ebru.